Mchungaji, tumeenda Kilimanjaro, tumechoka, tunarudi sasa. Sasa tupe kidogo likizo. Hakuna likizo. Mchungaji, tumetumia gharama kubwa, bado gharama zingalipo. Haleluya. Hakuna. Yaani siku ya kupumzika vizuri kama Yesu hajakuja ni pale kwenye kaburi la kwangu. Na ngoja kwenda zangu mbinguni sasa siku pata tutaji. Yaani tutalala sana kule. Sawa? Tutalala sana kabisa. Yaani tutalala. Tutalala, tutalala. Kwa hiyo saa hizi tuko kazini. Bado muda wa kulala hujafika. Halo? Halo? Utakapolala hutasikia chochote wa mgurumo wala, yaani utakuwa na kulala kuliko tulivu, hamna kelele. Au si kweli? Wala hautasikia hata hizo kelele za heka heka, umetekwa mbali na makelele bwana. Kwa siku zinakuja nzuri kama hizo. Lakini saa hizi tupige kazi kwanza. Baba, usichoke. Yeye mwenyewe hapakuwa na mtu wa kumtia nguvu. Mwambie mwenzako, jitie nguvu mwenyewe katika Bwana. Unajua ndugu, hivi tumechoka eti wanataka masupporters waje. Kwa hiyo na tumechoka, na kwamba tunani tu yaani unaonaje kazi tumefanya? Fanya kazi kubwa eh? Hii kubwa sasa kwa hiyo halo, jitie nguvu katika Bwana. Kwa sababu saa ya kuchoka kwako adui yako anasubiri sana. Si mnakumbuka nimeshafundisha? Na Biblia akasema kwamba tutamvizia wakati akiwa ameshafundisha ni wapi? Akiwa amechoka tutampata hapo. Sema achoki mtu hapo. Achoki mtu kwa jina la Bwana. Nitawaambia kweli fanya kazi kubwa hivi lakini sio kama nimechoka. Naweza kuendelea kwa kasi kubwa sana ya ajabu, kwa namna ya ajabu mpaka ushinde wote katika jina la Yesu. Nasema mpaka ushinde wote katika jina la Yesu. Utafuliza, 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 utafuliza. Wengine watachoka, utaendelea kufuliza mpaka atokee mshindi mmoja ambaye ndio wewe mwenyewe katika jina la Bwana. Ni wewe. Kwa saa ya kuchoka, jitie nguvu katika Bwana, jitie nguvu katika, usiruhusu kuchoka choka, bwana nimechoka sana bwana. No, jitie nguvu katika Bwana. Nasema jitie nguvu katika, usiruhusu kuchoka rahisi. Empower yourself in the Lord. Jitie nguvu katika Bwana, songa mbele. Usiruhusu kuchoka. Bwana vizuri. So walipomjua Mungu, pale nyuma tumesoma nini? Kwamba mstari wa 18, for God's. Hebu soma Kiswahili.
Mstari wa kwa maana juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu.
Wa 18. Waasi na uovu wa wanadamu. Ghadhabu imekuja sasa. Unaweza kuona hawa watu ambao wameshaacha kumtukuza Mungu wamekuwa kwenye kundi la uasi. Ghadhabu ya Mungu iko juu yao. Ngumu sana. Kwa sababu kumjua Mungu ni jambo moja, na baada ya kumjua Mungu jambo lifuatalo ni kumtukuza, kumpa heshima yake kama Mungu aliye hai, kumpa iliyo ya kwake. Yesu akasema ya Mungu mpeni, ya Kaisari mpeni, haki yake Mungu apewe haki yake Mungu. Ni kuabudiwa, ni kutukuzwa, ni kutumikiwa to the maximum. Mpeni kwa viwango vya juu kabisa. Lakini kujaribu unajua, hapana. Mpeni Mungu utumishi wako ni gani? Wajibika na wajibika kuomba, na wajibika kumtukuza Mungu, na wajibika kumtumikia Mungu. Nitumike. Naeleweka vizuri? Na wajibika kujitoa kama dhabihu, mwili wangu sadaka, dhabihu ya Bwana, kumfanyia Mungu ibada ni wajibu wangu, niwajibike. Nisiweze kuwa mzembe. Napiga piga chenga, unajua, toa kwa nguvu zangu, nitoe nguvu zangu, ni haki yake. Naeleweka vizuri? Tusivuruge haki ya Mungu. Mahali fulani Mungu akauliza watu kupitia nabii, akamwambia kama mimi, akamtoa mfano tu rahisi kwamba punda anajua kibanda chake na anamjua bwana wake, si ni kweli? Ndio.
Na mimi kama baba yenu. Kitabu gani kile tunasoma?
Isaya.
Isaya. Ni Malaki. Kwa tukampata Isaya, sawa, twende kwa Malaki kwanza kwa haraka. Mtafute pale sura za kwanza. Chap chap. Ya Mungu apewe Mungu. Mungu atukuzwe. Mungu aheshimiwe. Mungu aabudiwe. Na waliomjua Mungu ni sisi hapa. Kwa hiyo leo kujifanya kama huna akili za kujua Mungu, nitakujaribu.
Malaki 1:6.
Mara ngapi? Sura ya ngapi?
Sura 6.
Changamka, 1:9, sio? 1:6.
Mwana umheshimu baba yake,
Malachi chapter number 1 verse number 6. Okay.
mwana umheshimu baba yake,
Mwana anamheshimu baba yake, ndio.
na mtumishi umcha bwana wake.
Na mtumishi anamuogopa bwana wake, ndio, anaogopa bosi wake, anamheshimu bosi wake. Lakini mtoto lazima amheshimu nani? Baba yake. Lazima amheshimu, ampe heshima yake. Ni stahiki ya baba yako. Unaelewa vizuri? Ni stahiki yake, ni stahiki yake. Na mimi ni wajibu wangu kama mtoto kuheshimu. Kwa mimi na wajibu wangu, lakini kuna anayestahiki. Hii ni stahiki yake, unapaswa kumpa stahiki yake, mwenye hiyo stahiki. Kwa ni baba yangu anapaswa kuheshimiwa. Lakini mimi kama ni mtumwa, ni mtumishi, yuko bosi wangu juu yangu, lazima ni respect, lazima nimuogope, lazima nimche, nimtii, lazima kuna namna. Kwa hiyo hii ndio kauli ya Kwa hiyo ni stahiki yake, because I'm a servant, mimi ni mtumwa wake, ni mtumishi wake, yeye ndiye bosi wangu, lazima heshima ya bosi wangu iwepo kama kawaida. Haleluya. Hii ni kawaida. Endelea kusoma.
Kama mimi ni baba yenu,
If I am your father, heshima iko wapi?
heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi?
Stahiki iko wapi? Jamani, Mungu wetu ni baba, si ni kweli? Na Mungu pia ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni baba, lakini mfalme.
Bwana.
Kwa hiyo zote hizi amri. Kwa hiyo kwa Mungu mimi, Mungu ni baba yangu. If ni baba, so heshima yake inatakiwa nimpatie. Si ni kweli? Kama ni Bwana, Bwana maana yake ni mtawala, mimi ni mtawala. Sasa halo? Baba maana yake ni father, kuna upendo wa baba, baba ameweke huduma ya baba. Lakini akishakuwa neno Bwana ni nini? Ni mtawala. Ni aliye juu yangu. Hapa ndio pale kunakuwa na sheria na kanuni na taratibu kama mtunga sheria, Bwana wa mabwana. Ni Bwana, hapa ni mtawala. Kwa hiyo kama Mungu, kama baba, kama Mungu yeye ni upande mmoja ni baba, heshima iko wapi? Upande mwingine ni mtawala. Kama ni mtawala, kicho kiko wapi? Kumwogopa kuko wapi? Endelea kusoma.
Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu,
Shida sasa, dharau imeingia. Kwa hiyo hakuna heshima tena. Mmenijua mimi ni baba yenu, hamkuniheshimu. Mmejua mimi ni bwana wenu, hamniogopi, hamnitii, hamnisikilizi. Shida. Endelea kusoma.
nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Ila kuna maelezo mengi kwamba jinsi gani kama mmedharau hivi na vile, mmedharau. Kwa hiyo hawa, okay, endelea pale, punda anajua kibanda chake.
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu.
Endelea, punda anajua kibanda chake. Ni hapo hapo au sio hapo?
Yes, iko Isaya.
Iko Isaya. Haya, nenda Isaya tatu. Oh, kwamba tujue namna ya Mungu anataka, angetaka heshima. Ninyi ni watu wangu, punda anajua kibanda chake. Ninyi mnakuwa vile mwelewi. Mbona hata punda anajua mwenyewe? Ni kweli punda ukimwacha huko anaongoza mpaka nyumbani kwake, hakosei njia, ni mnyama. Lakini why ninyi watu kama hamjui nyumba yangu, hamjui kabisa kwenu ni wapi, hamjui. Punda alipofundishwa hapa nyumbani alishika akaelewa na wala hapotei njia. Hao ni binadamu wenye akili nzima nzuri, wanadamu kabisa, mnashindwa kujua wapi ni wapi, kipi ni kipi. Hii ikasema kwa hii ni dharau, kwa sababu kiukweli si kwamba hamna, hapana, ni dharau tu, kwa sababu punda mwenyewe anafahamu. Ninyi kwa nini mshinde fahamu? So nini kinakuja hapo? Walipomjua kwamba ndiye Mungu hawakumtukuza wala Kama ndiye Mungu, bali walifanya kinyume chake. Basi mioyo yao ikatiwa nini? Giza. Mioyo ikatiwa giza, ikatiwa giza. Kuna tatizo la giza. Hebu turudi kwenye Warumi. No, turudi kwenye yes, Warumi. Njoo kwenye Warumi pale tuendelee na maandiko. Hii ni tumesoma 18. Gaza 16 inasema nini? Because kuna
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao,
Angalia vizuri. Mambo ya Mungu
yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani
yamekuwa dhahiri ndani.
yao.
Weka hawa wamejua, wameshapokea ile nuru na mwangaza na yaani wanaofahamu. Wala hapa kuna asiyejua? Kuna asiyefahamu? Nafsi mwenyewe vizuri. Neno la Mungu limeshakuja kwetu, limeshatia mwangaza ndani yetu, imetupa kujua Mungu anatumikiwa vipi, anaabudiwaje. Masomo mengi tunajitoa kwa Bwana kwa nguvu zetu, kwa mali, kwa matoleo mbalimbali. Kila sheria ya kubarikiwa tumejifunza, yameshakuwa wazi. Maana yake njia za uzima zimeshajulikana kwetu, si ni kweli? Njia za uheri tumeshazitambua kwenye akili. Maandiko yanasema walipomjua, maana yake akili zao, their understanding, hili sio jambo la kiroho fulani hivi. Yes, ni akili yako imeshajua, kwa sababu hata imani inakuja kwa kusikia, kwa kusikia wewe, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo uliposikia, maana yake ni akili yako ilisikia. Unaona vizuri? Akili yako ikaamini, kukawa na bunge kwenye ubongo wako, mambo yakaanza kufahamika kwenye akili yako, ni kama nuru imeingia kwenye akili yako, imani ikaanza kuubia kwenye ufahamu wako na akili yako, then ukachukua maamuzi, sasa nataka kutubu na kuokoka. Kwa swala la kujua. Kwa hiyo leo hii maarifa mengi ya Mungu yameshakuwa wazi kwenye akili zetu. Tunajua hii ni dhambi, hii ni safi, hii haifai. Ili ni mwabudu Mungu vizuri, najua kabisa sasa hivi natakiwa nitoe mwili wangu uwe dhabihu, si ni kweli? Mwili wangu uwe mtakatifu, ndio ibada yenye maana. Kwa hiyo sasa ni mimi kuwajibika kuutunza huu mwili na kutokuupelekesha kwenye mambo ya kinajisi, halafu ukawa haufai kuwa dhabihu mbele za Bwana. Nisipokuwa makini katika maana yake sina ibada. Sawa? Kama mwili huu nitautumikisha kwa mambo, maana yake sina ibada. Sasa hii ninajua. Kwa sababu mimi kuanza kutunza na kuwa na akili haya mambo ya Mungu sasa. Ba ili uweze kwenda kuabudu, sio naenda tu, ni mwili wangu uwe hekalu, uwe nyumba ya Mungu sawa sawa, iwe dhabihu kweli kweli takatifu. Mwili huu sio kwa zinaa, sio kwa uasherati, sio kwa uongo, sio kwa ubadhirifu wa aina, sio kwa dhuluma kwa aina. Ni hekalu la Mungu, ni nyumba ya Bwana, inatakiwa iheshimiwe. Amen. Itunzwe, inalishwa nini, inavishwa nini, inatembeaje? Hii ni nyumba ya mwenyewe bwana. Hello? Na wakati mmoja itatakiwa niipeleke mbele za Bwana. Hii ndio sadaka pekee ningeitoa mimi nafsi yangu, mimi roho yangu, mwili huu ndio sadaka yangu ya pekee ningeitoa kwa Bwana Mungu aliye hai. Nikaipigisha magoti, nikaiabudisha, ndio nakaa ndani yake. Lazima hii nyumba iwajibike kwa Mungu unayemtumikia. Haleluya. Kwa hiyo lazima nitunze hii nyumba iwe takatifu Bwana, iwe hai, isiwe na makabaka ya dhambi yakaleta ufu na uozo wa aina fulani, maana isingefaa hiyo. Lakini ili niweze huu mwili huu uwe dhabihu iliyo hai na takatifu, si ni kweli? Na alafu ni ya kumpendeza Mungu aliye hai. Ya Mungu apendezwe na huu mwili. This body, yes, lazima Mungu apendezwe na huu mwili. Hii ndio dhabihu yake pekee kabisa duniani. Amen. Mimi ambaye nimezaliwa mara ya pili. Na itakuwa ibada yenye maana. Halo? Mbele za Mungu. Hapo nataka nimheshimu Mungu na kumpa Bwana heshima yake vizuri kwa habari ya kumpelekea dhabihu. Amen. Nzuri inayompendeza Mungu. Najua namna ya kumpelekea kitu kizuri Mungu. Hello, hello. Napelekea vitu vimeoza pale.
Naambia Mungu, utajua mwenyewe cha kuchagua, mimi ndio nimekuja hivyo hivyo. Ajuaye kutenda mema asitende, kwake huyo ni nini? Hamjasoma kumbe? Mmesoma? Ajuaye kutenda jema alafu asilitende, kwake huyo ni dhambi. Kwa mimi nikijua kumpelekea Bwana dhabihu iliyo bora halafu nikapeleka peleka tu, ni dhambi kubwa. Ndio Yesu akawagombeza, Mungu akawagombeza watu wa Mala, kitabu cha Mala kwamba alaaniwe na mwenye kudanganya. Kwake kuna sadaka nzuri bora, akachukua mbovu akapeleka, alaaniwe kweli kweli. Au ni hivyo hivyo. Najua kabisa namna ya kumtolea Mungu dhabihu na kumpa Mungu ibada yenye soundable service, ibada yenye maana. Lakini leo hii napeleka tu naambia Mungu, Mungu nimekuja mbele zako, shabalabala, hovyo hovyo, mwili ume Najua kufanya vizuri lakini sifanyi vizuri. Mambo yanajulikana vizuri lakini simtukuzi Mungu vizuri. Ndio kwenye tabu 2023 watu wa Mungu. By the way, ninazungumza haya kwa sababu ni wakati wa changes. Haleluya. Ni wakati wa mabadiliko makubwa. Usibaki ulivyokuwa. Kuwa mtoto mchangamfu, kuwa mtoto mtukutu, yaani mwenye akili iliyochangamka, atakayechangamkia mambo yote. Yaani ndio maana onyesha mikondo unataka kupita na akili yako ya kiutukutu, maana lazima uwe mtukutu. Nimeshakwambia vizuri, lazima uwe nani? Uwe mtu mwenye akili ambayo imechangamka, halafu na kuongoza uchangamfu wako, utukutu wako upite humo. Najua kwa ule utukutu na akili yako iliyochangamka ikachangamkia haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Hodari ni mtu mtukutu. Hodari ndio anajaribu hiki akajaribu hiki, akiambiwa hivi okay, nafanya na hiki pia, wewe unafanya hiki pia, mbona nimeambiwa ngoja nijaribu nifanye, ni mtukutu. Lakini sasa awe anafanya yale ambayo ameelekezwa yanampelekea kwenye njia ya uzima wa kwake. Lakini akiwa mtukutu, akili imechangamka, halafu hajapewa direction, hana guidance, atakuwa mtukutu kwa mambo maovu. Kanisa, uwe mtukutu. Halo, halo, halo. Uwe maana mtukutu akipata miongozo mibaya atafanya vibaya sana, atakuwa hodari katika ubaya. Hamjaona watu hodari katika ubaya? Hamjaona watu hodari katika ubaya? Kwenye mipango na michongo, naambia bwana, tukimpata fulani hapa, huyu jamaa ngoma lazima ikubalike, hii itatiki. Hamjui? Naambia pale watu pale imeshindwa, naambia nyinyi mmeshindwa, nyinyi mmeshindwa. Tukimpata huyu jamaa huyo lazima itiki tu. Ni mtundu, ni mtukutu, ni hodari. Ha? Asishindwe na jambo. Ni sawa eh? Ambiweni haogopi. Ameenda kwa kuwa nini, kachukua barua ya kuwapiga watu watakatifu. Na amepewa barua kwa vyote atakavyokuwa nini na kwenda kupiga, akapewa barua na saini kaomba pale, akaondoka na mipango kamili kamili kwenda kuwashughulikia watu wa Mungu. Huyu jamaa mbaya, hata kama mtajibu kusikia habari zake, jamani, huyu amekuja kwa sababu huyu jamaa ni mtu mbaya, ni mtesaji balaa, mbaya sana. Alikuwa ni mtundu, lakini mtukutu, akili yake imechangamka kupingana na Yesu kweli kweli kuliko maelezo. Mpo lakini watoto wa Mungu. Akasimamia mauaji kadha wa kadha, naambia nitawaua tu, nipeni barua, mtaona mtaona, nitawazushia kesi za namna zote na nitawashinda. Sasa ana barua mkononi kwenda kumtesa, sio? Ni mtu mtukutu. Alipochenjishwa kamepapwa geuka akapelekwa hivi, nini kilitokea? Ndio lijitu limehubiri injili mpaka Ulaya, ndio limtume Petro ambaye limepambana na limeandika nyaraka nyingi kuliko waliokaa na Yesu. Kwa sababu gani? Mtukutu, akili imechangamka. Na Bwana angetaka kumtumia mtu ambaye akili imechangamka. Alipotokea Petro anakuja pale anaifanya kama yuko kwa Wayahudi, mbele yake akamwambia wewe, akamwambia Petro, hiyo sio sawa sawa. Kama wote wameshindwa kukuambia, ambia Petro, Petro ndiye alikabidhiwa kazi, naambia Petro, hata kama amekabidhiwa na Bwana Yesu hiyo kazi, mimi nakwambia wazi wazi makavu kwamba hapa umekosea. Tulipokuwa peke yetu hapa na Wayahudi na wa mataifa tulikula nao hapa. Safi.
Sasa basi kwa jinsi hiyo wewe injili ya mataifani hutaiweza huku mataifani, maana kuna kula nguruwe, kuna nini, huwezi wewe. Baki Yerusalemu, mimi niachie kazi ya mataifa, naenda mwenyewe. Alifeli kwani? Goba injili. Kamchukua kijana mmoja tu Yohana Marko barabarani, akawa anaogopa baridi, anambia Yohana unaogopa baridi, rudi hapa. Safari huwezi kwenda tena. Sitaki watu wagonjwa wagonjwa kwenye kazi. Aha. Unaogopa baridi, hakuna baridi sana kama Kilimanjaro, utakwenda. Ukigoma usiende tena. So, nimepitia by the way. Ni mfano kama maana huyu Yohana Marko alikuwa baridi. Yuko Yohana Marko. Akaambia stop hapa. Jamaa akaenda akazunguka, akutana na maji magumu. Akarudi safari ya pili. Sasa ni mara mzee Paulo, na mimi leo nena, ambia Yohana Marko, nini hapa? Ambia wewe huwezi kwenda. Safari ya kwanza ulituletea mkwala barabarani ukageuza, sikuchukui tena. Barnaba yuko wapi? Twenzetu Barnaba. Sila Barnaba, alikuwa ni Barnaba. Ni Sila. Matuza. Ningetaka wachangamfu. Halo? Wenye akili zimechangamka. Watu ambao ni competitive mind. Watu ambao wanaanza akili zao. Wakijua njema wanachangamkia njema haraka sana. Wakijua hii ni bora, wakipata neno la Bwana wamechangamkia fursa hiyo. Sio watu wavivu wazito kwenye akili zao. Mungu amesemaje kwani? Neno la wiki moja hii mtu atakaa chini ajadili kwanza masaa 8, nilipime kwanza, atakwenda hivi kweli ni sawa sawa, lakini atakuta mpaka mwezi unaisha bado hajapata maamuzi ya kile alichotakiwa kufanya. Hafiki mahali tu kama huyo. Tungetaka watu watukutu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Paulo alipokungutwa na Yesu akabadilishwa kwa akili yake ya utukutu na umahiri wake na uhodari wake. Nasema ndio amefanya kazi kubwa ya umataifa, ndio alitoa injili ya mataifa mpaka Ulaya, akapeleka injili Rumi, akapeleka injili, na ndio ameandika nyaraka nyingi. Kwa amefanya kazi kubwa, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Utukutu ndio ulikuwa unatoka kwa shetani, akageuza upande huu, akanyoka. Ulipopata mikono sahihi akapasua sana. Haleluya. Haleluya. Na Bwana alimwambia kwamba wewe, kusoma kitabu Mathayo sura 9, Anania anapoelekezwa akaambia, maana huyo anapaswa alichukue jina langu wapi? Umataifani. Inampasa alichukue jina langu mataifani. Ni mtukutu huyu, atawezana na watu wale. Haleluya. Nakumbuka yeye ni Myahudi wa Yahudi, ni Farisayo kweli kweli, yani kwa swala la nguruwe umwambie kitu. Yaani ndio Farisayo ni mtunzaji wa sheria kweli kweli. Lakini alikuwa wa kwanza kuzibomoa na kwanza kula kitimoto kama kana wale jamaa. Alibobea, lakini alikuwa rahisi kugeuka. Sawa? Alipomjua Yesu akajitoa 100% kumtumikia Mungu aliye hai. Kile anatupasa sisi kuwa hivyo. Amen. Kwa hiyo walipomjua, nasema mambo yale ambayo yaliwekwa wazi, 19 Biblia yako. Yaliwekwa wazi nafsini mwao.
Kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Mungu aliwadhihirishia. 20.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake,
Yale ambayo hayakujulikana yakaanza kufahamika na kuonekana kwa kazi Mungu alikuwa anafanya. Kwa watu walikwisha kuwa na ufahamu wa kuelewa. Sisi hapa mambo mengi yamekuwa hivi, tumeshaona mambo makubwa Mungu akitenda, si ni kweli? Sasa hivi tuna mashaka na Mungu? Una mashaka na huyu Mungu? Una mashaka naye? Maana yake kila kitu kwani hapana, unaelewa, unajua kwamba Mungu kweli Mungu, kama kuna wanaopinga wapinga, lakini Yesu anafanya kazi kweli. Kwa hiyo hii imeshapigwa muhuri ndani ya moyo wako kwamba unafahamu, unajua, imeshakuwa wazi kwenye akili zako na mawazo ya kwako, inaeleweka. Na kusoma.
yaani uweza wake wa milele
Yaani uweza wake wa milele
na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
na uungu wake, Hata usiwe na sababu ya kujitetea. Leo hii eti Yesu sijafahamu vizuri, mama sijafunzwa vizuri, sijafunzwa vizuri, sijaambiwa vizuri, alafu sijaelewa kwa vile huwezi kujitetea. Maana hapo ameshafungwa vizuri sana kwamba kwenye mlango wa kutorokea huo haupo. Maana ameshakuwa ni kweli, ni mambo yote magumu, unaelewa. Sasa inakuja kazi baada ya kufahamu hayo, huku mtukuza kama Mungu. Soma sasa unafuata.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Kwa hiyo wameshamjua tayari sasa, wakaacha kumtukuza kama ndiye Mungu. Ambaye anasema haki ya Mungu mpeni Mungu. Haleluya. Yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Tumemjua kwamba ndiye Mungu na tumtukuze kama tumpe, tumuinue kwenye level yake. Haleluya. Tumweke kwenye nafasi, tumweke kwenye kiti chake. Yaani tumpe sifa zake, anachostahili apewe. Kama ni kuabudu tuabudu, ni katika kuomba tumwonyeshe sifa. Yaani fanya hii ni kazi yako. Amen. Halo. Hii ni kazi sasa. Huu ni wajibu sasa, wajibika. Mtukuze Bwana, sujudu Bwana, piga magoti, unastahili Bwana, mwimbie Bwana, imba kwa sauti yako ya ngapi? Imba, imba, mtukuze Mungu kwamba Mungu wewe ndiwe Mungu, ndiwe hakuna Mungu mwingine kama ndiwe Mungu unayebariki, unayeponya. Umeshajua hayo, Mungu anabariki, anaponya, anainua, anaotoa watu chini na kuweka juu. Umeshajua hayo yote, mpe masifa yake. Mtukuzeni Bwana katika anga la uweza wake. Mtukuzeni vizuri, mpeni, mpeni, mpeni. Lakini hapo walipojua wakazuia, hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Alafu
bali walipotea katika uzushi wao, walipotea katika uzushi wao,
bali walipotea katika uzushi wao, wakazusha wenyewe.
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza,
Na mioyo yenye ujinga
ikatiwa giza,
kuto, yani kama umejua halafu umtukuzi ni ujinga. Niliwaambia mara fulani, na tena sisi kuambia hata tena kwamba mtu anayejua kitu alafu asipowajibika ni sawa na mjinga mmoja ambaye hajui. Anayejua akijifanya hajui ni sawa na mjinga asiyejua kabisa. Kwa ndio maana mioyo yao yenye nini? Yenye ujinga. Yenye ujinga kwa sababu umejua alafu umepiga kimya, huna mpango. Ni mioyo yenye ujinga. Kwa hiyo kwa sababu ya ile hali ya kuzuia kumtukuza Mungu kama ndiye Mungu, mioyo yao ikafanya nini?
ikatiwa giza.
Ikatiwa giza. Hii ni mbaya sana. Watu wa Mungu, kanisa, tunamjua Mungu aliye hai. Hebu tuepuke hii kasheshe mbaya
Amen.
ya kutiwa giza, ya kusalia ya kusaza ujinga ndani yetu. Tumemjua Mungu aliye hai, hebu tumpe Mungu utukufu wake. Sawa. Kila mmoja nimesema wajibike, ajitie nguvu mwenyewe, afanye mwenyewe, usiwe na kuhamasishwa. Umeshajua, wangoja kuhamasishwa na nani? Ushajua unatakiwa kusifu, si ndio? Unatakiwa kuabudu, si kweli? Unatakiwa kuomba, si kweli? Ushajua unangoja nani akuhamasishe? Umeshajua kwamba lazima uabudu, lazima nani unangoja jitune mwenyewe. Hello? Jihamasishe mwenyewe, jiingize mwenyewe, jisongeshe mwenyewe, weka juu zako mwenyewe. Tuondoe ujinga, tuondoe na mioyo giza. Shida imeingia, magumu yameingia kwetu. Kanisa, naongea na kanisa, kuna mambo ya kwa sababu hawa ndio wanaomjua Mungu, si kweli? Hii sio habari ya watu wasiomjua Mungu, sawa? Hii ni habari wanaomjua. Ni nani hawa? Ni kundi lipi? Jamani, mbona kama Mungu ni kundi lipi? Ni hili hapa. Naongea kuna Biblia tuna watu wanaomjua Mungu. Mambo ya watu ambao washafunuliwa na Mungu, washajua kila kitu, ni wewe, ni kanisa. Kwa hiyo ni shida ya kanisa. Hii ndio, yaani hapa ndio ugonjwa wa kanisa kuna kwingine. Hii inahusiana na watu wanaomjua Mungu, wameshakuwa wamefunuliwa mambo yote na mambo nguvu za Mungu na nini, wanafahamu. Na ndio maana wanafungwa hapa, walipomjua Mungu hawakutaka, maana walikataa, waligoma kwa makusudi kumtukuza kama ndiye Mungu, wakapotea katika uzushi, wakazusha ya kwao wenyewe, na kwa jinsi hiyo mioyo yao ikatiwa giza. Ni mioyo yenye ujinga, kwa kuwa ujinga umeingia. Maana wamejua halafu hakutaka, ni ujinga. Kama umejua kwa mtu mtu, lakini umejua ukapuuzia, ni ujinga. Kwa jinsi hiyo ukaruhusu giza liingie. Sasa giza likiingia, ndio matokeo utaona hakuna nuru, having'ai, vitu haviendi, vitu havikai sawa, giza limeingia. Hebu sema kwa jina la Yesu, sikubali tena mambo kama hayo. Sema tena kwa jina la Yesu, sikubali tena mambo kama hayo. Sema tena kwa jina la Yesu, nagoma kabisa kwa mjinga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, kanisa hili ni kanisa la watu wenye akili. Kila mmoja angefurahia kuambiwa ana akili. Ni kweli? Kila mmoja angechukia kuambiwa hana akili. Tena kusema kama umemdhalilisha, umemtukana, umemdharau, wasemaje sina akili? Mjinga pia angependa kuambiwa ana ujinga, pia kwambia wewe ni mjinga, wewe unaongea nini wewe? Lakini ni kweli. Lakini bado haipendezi kuona kwake. Sio ni kweli? Kanisa hili napaswa kuwa watu wenye akili. Naongea. Nasema hivi ni akili. Nasema tena ni Bwana atakupa akili juu ya mambo. Kwa hiyo kwa kila jambo kuwepo akili ihusike. Ni watu wenye akili. Sheria hizi zishikeni mzitende, basi maana hiyo ndio akili yenu. Sawa eh? Na ufahamu wenu na hekima yenu. Watu watakapowaona watakwamba hakika taifa hili imebarikiwa na Bwana, kwa sababu wana akili, wanajua namna ya kushughulika katika nafasi zote, wanajua kumtukuza Mungu wao kama ndiye Mungu. Kumtukuza Mungu ni akili. Baada ya kupewa ufahamu kujua huyu ndiye Mungu na ukajua kumtukuza yeye ni akili. Kinyume na hapo itakuwa ni ujinga, na baadaye giza itaingia kwenye moyo. Sema kwa jina la Yesu, kanisa hili ni la watu wenye akili, ni la watu wenye akili. Hello? Mafanikio yote yatujilie tutakapokuwa wazingativu katika kuwajibika katika yale ambayo ni wajibu wetu. Haleluya. Kitabu kile cha wa Kumbukumbu, nimezea pale Kumbukumbu 28. 2023 ina mambo ya kufanya ukihitaji kuwa na mafanikio katika mwaka huu hapa. Kuoga, sijui namna gani, everything imewekwa pale. So mambo ya Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza pale.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa okay, itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, tena ni kwa bidii.
kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake.
Unapaswa kutunza na kuyafanya maagizo. Unapaswa kwa nini? Kutunza na kufanya maagizo. Mtu wa Mungu, mafanikio yetu yote yanategemeana na umakini wetu kwenye maagizo. Chochote tuagizwe. Mwanafunzi akitaka kufaulu kwa darasa lake, kwa masomo yake, lazima atunze maagizo. Ni maagizo yapi? Ni kile ambacho amejifunza akitunze, ndio kufaulu. Hakuna mafanikio yatakayotokea bila ya kutembea katika kanuni fulani. Kanuni na sheria na taratibu zipo ili kuwafanya watu wafanikiwe katika maisha yao. Lakini bahati mbaya leo tunapingana na kanuni na taratibu, halafu tunataka tuforce kufanikiwa.
Sawa watu wa Mungu? Watu wa Mungu mpo? Sheria zipo. Tushajifunza sana kuhusu sheria. Mambo ya roho ni sheria. Hatuwezi kusucceed spiritually kama hatuwezi kufuata kanuni na taratibu. Maagizo yatupe kushinda katika jina la Yesu. Maagizo yatupe kufaulu. Maagizo ni kitu muhimu because siwezi kwenda bila ya kujua naenda wapi, kiongozi wangu nani. Lazima nifuate maagizo. Maagizo ni ramani ya kuongoza kwenda kwenye mafanikio yako. So ukikosa maagizo, maana yake umekosa ramani. So where are you going? Huna ramani. So tukipuuzia maagizo juu mavunjiko ya maisha, hii ni tangu zamani na hata milele. Hello. Oh. Kusikia kwa bidii, kutunza, kufanya, kutunza, kutenda. Maagizo ni kuagizayo leo. Yaani hii ikizingatiwa tunaweza kutoboa. Haleluya. Haya ni maagizo kadha wa kadha katika maisha yetu. Leo tutapokea maagizo mengi kutokana na nyakati na majira yetu. Sawa? Halo? Majira na nyakati zetu. Nisikilizeni. Kila eneo lina namna yake ya maisha. Kila eneo lina namna yake. Sawa? Lina kanuni zake. Ulimwengu wetu leo ni kama eneo la aina yake kwa kizazi chake, kwa miaka yake. Ni kizazi ambacho maasi yameongezeka sana kuliko huko nyuma. Kwa hiyo uwajibikaji wa leo hautakuwa sawa kama kule nyuma. Sawa? Sayansi ya leo sio kama miaka 10 iliyopita. Mambo ya ujuzi wa kivita leo sio kama zama za mawe na silaha za mawe. Halo. Kwa hiyo mambo yamebadilika sana. Kanisa, mbinu za kukabiliana na adui zimebadilika sana. Sawa? Leo hii yuko barabarani, mgonge pale mganga kienyeji, utapata hela, utapata nini pale. Yaani mambo yako wazi. By the way yako mambo yako kwa zamani unaogopa, mchawi mchawi mchawi. Siku hizi mchawi pale ndo anajisikia yuko fresh hapa, mimi ndio mtanikoma. Anajitangaza kwamba niko hapa ndo adunda. Ha? Mambo yame change. So hatuwezi kutumia weapons za wakati ule na leo. Mtu wa Mungu, kanisa lazima u advance spiritual. Uongezeke kweli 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 kweli. Kama ni bidii kweli kweli, acha uvivu wa kulala na kusinzia ukingoja tu kwamba maombi na nini na dua na ibada na no. Ni wakati wa kuchangamka. Kama ni kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii kutunza. Rudia mstari.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
Naam. Tungetaka kutukuzwa. Kutukuzwa kunakuja kwenye maneno machache yaliyotangulia pale mbele. Halo? Kunakuja kwenye kusikiza kwa bidii, kutunza, kufanya. Hapo ndipo kutazaliwa kutukuzwa kwako. Haleluya. Lakini nikitaka tu kutukuzwa halafu sina bidii huku, halo, halo, anguko la watu hao ni kubwa, kwa sababu isingewezekana. Kwa hiyo Bwana Mungu wako, tungetaka Bwana Mungu ahusike mwenyewe, na Bwana akikutukuza hakuna atakayekuaibisha. Elewa vizuri. Bwana akisimamia mwenyewe kutukuzwa kwako, hapa hakuna atakayekuaibisha yeyote yule. Tukitaka kutukuzwa, kuna kauli pale, kutunza kwa bidii kufanya.
Yako mambo kadha wa kadha kujifunza hapo ndani ya mwaka huu hapa. Amen. Bidii yetu kutunza kufanya. Usije ukapuuzia, usije ukadharau, usije ukaona mambo tu ya kawaida. Please. Hatuendi katika mifumo ya kidini wala ya kidunia. Nyi watu mwe makini, ninayowaambia yasiye kwa umakini, ninayowaambia naelewa, najua kabisa vizuri. Halo, hatuendi kwa mfumo wa kidini ama wa kidunia, please, kwa sababu leo watu wamechanganyikiwa. Dini ina sehemu yake, mifumo yake na namna yetu ina mahali pake, lakini kanisa kama kanisa leo tumechanganyikiwa, tunachanganya mambo tofauti tofauti, tunajaribu kuleta sera za kidini kama kidini kwenye mambo ya kiroho, haziendani. Na hilo ni shida ya sisi matope. Tunashindwa kujua tumetumwa na nani, tumealikwa kufanya kitu gani. Kwa hiyo tutakuwa forced tufanye mambo tofauti. No, hivi lazima vitenganishwe. Halo? Kwa hiyo hatuendi kwa mifumo ya kidini au ya kidunia. Hiki ni chombo. Unajua Mungu akipewa uhuru wa kufanya kazi yake kwa watu wake atafanya vizuri kwa watu wake. Umeelewa vizuri? Lakini Mungu ukimbanabana mambo yenu ni vigumu sana Mungu kuinterfere, kuingilia kati. Maana kuta leo madini yamekaa kama hivyo hivyo alivyo tu, yani hivyo hivyo alivyo kama mnavyoyafahamu. Kwa sababu kuna kitu hapa kimekosewa kusetwa vizuri. Kwa hiyo tukiwepo kama hivi, please, kwanza hii ni kanisa la Mungu, ni watu wa Mungu. Ingefaa zaidi Mungu awe number one na 100% kwenye maisha yenu. Dini ifuatage nyuma. Sawa? Dini ifuatage nyuma. Maslahi ya Mungu kwanza kwako na kwake kupitia wewe. Dini ifuatage nyuma. Kwa hatupo kidini. Kwa nataka kufanya kuelekeza mtu wa Mungu si mambo ya kawaida. Sawa? Ya kawaida za kidini. Kuna mambo yafuatwe vizuri. Tungetaka watu wakutane na Mungu aliye hai.
Amen.
Wanapokuona wewe wamuone Mungu aliye hai. Lakini wewe ukibeba bango la dini ni tatizo, ni kisa kubwa duniani. Mpo lakini watu wakatoka nchi za mbali wakaja kwa wanafunzi wa Yesu, wakakuta Filipo, wakakuta wengine anambia jamani, hapa anambia Filipo, wakamfuata Filipo wakamwambia Filipo, tunataka kumuona nani? Yesu. Haleluya. Ulimwengu ungetaka kumuona Yesu, sio dini mambo mengine ajabu ajabu, wala sio makabila yako na ungetaka kumuona Yesu, Jesus himself. Watu wakutane na Yesu Kristo.
Amen.
Ukutanishwe na Mungu vizuri. Haleluya. Mungu akutukuze, Mungu akuinue. Haleluya. Lakini utakapokuwa na bidii kutunza, kushika maagizo ya Mungu, sio ya kabila lako, sio ya ukoo wako, sio ya dini, sio ya maagizo ya. Na ukitunza maagizo ya Mungu vizuri, huna kesi. Halo? Huna kesi. Za kiroho umezishinda. Ukisimama kwenye mahakama za kiroho unashinda. Halo? Lakini kuna kufeli kwingi tukisimama kwenye mahakama za kiroho wakati tunashika mambo mengine. Sema kwa jina la Yesu, sikubali kufeli. Sikubali kufeli. Kwamba kuna mahakama mbili, kuna mashtaka mawili. Dini za kushtaki, unaweza ukasimama kwenye mahakama ya kidini kushtaki, lakini kuna mahakama ya kiroho. Halo, mabaya. Unashtakiwa kwa makosa kadha wa kadha ya kiroho. Halo, sema kwa jina la Yesu, ninakataa kushindwa. Nashika agizo la Bwana sasa katika jina la Yesu. Ndipo utakapotukuzwa. Nenda kusoma kule mbele utakuta, hebu soma chap.
Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana.
Ndio. Watu wa Mungu, tungependa kujiona baraka za Bwana. Kauli moja tu, kutunza kwa bidii maagizo. Maagizo. Hebu sema maagizo. Hebu sema maagizo. Nikisimama kama hivi, nina mashauri, nina maelekezi, nina maagizo na kadhalika.
Sasa nini ijapo yatakuja binafsi kwako, yataingia kama kwa vitabu kwa nao fulani, yatakuwa ya pamoja kama kanisa. Ni maelekezo, ni maagizo. Mtu wa Mungu, nisema nini? Nimalizie na haya maneno marahisi ambayo tumekuwa tukisikia mara kwa mara. Sawa? Ukiona jeshi limeshinda vita na limeshinda adui zao, maana watu walifuata maagizo. Ha? Hey! Walifanya nini? Na kanuni za kivita. Ndio maana wakashinda. Ndio maana wakashinda. Hakuna ushindi unaokuja usio na mikono yake ya ushindi. Hawa watu walifuata maagizo. Kamanda wao walisema nini? Nao wakafanya nini? Ukiona kuna kufeli hivyo pia kwamba watu wameshindwa maagizo au kamanda wao aliwaelekeza vibaya, hawakujua, wakapigwa vibaya. Ndio maana kamanda wako ni wa muhimu pia, anajua ni hodari. Hello? Ni mpambanaji katika ulimwengu wa roho. Otherwise hawakuna kushinda. Tunajulikana hivyo. Kanisa linajulikana, watumishi wa Mungu wanajulikana. Ni nani, ana kikosi gani, ni hodari kiasi gani. Maana wakati mwingine hata askari wangependa kuwa pamoja na kamanda wa aina fulani, kwa sababu huyu tukiwa naye tuna win. Lakini tukiwa na fulani huyu yeye kuna watu wanachagua dereva. Watu wamekaa kimya. Naishi hapo hapo. Hujawahi kuona watu wakichagua dereva? Eh? Kwa dereva huyu bwana kwa njia hii, huyu hapa tumwache. Kwa hatufiki vizuri, tutalala porini, lakini huyu hapa ni mahiri, ni hodari. Aha, anaweza ku drive. Hivyo hivyo. Tumemchagua, tumempata Yesu kwa kuwa ni jemedari wetu wa vita. Haleluya, haleluya. Hatutafeli tukiwa na Bwana Yesu Kristo. Hautashinda tukiwa na Yesu Kristo. Hatuwezi kufeli na mchungaji tukiwa na mchungaji ambaye Bwana amemweka. Sawa? Ukisoma sura ya 10 Yesu anasema kwamba mimi ndimi mlango wa kondoo. Sawa? Mimi ndio namfungulia mchungaji, mimi ndio namfungulia na mkabidhi kondoo. Ameaminiwa na mchungaji mkuu, anakabidhiwa kondoo, anajua huyu hatapoteza kondoo, hataona mbwa akija mbweha na akawacha, atapambana na mbweha na atahakikisha kwamba kondoo wako salama, atawapeleka salama chungani, warudi salama. Huyu ni mchungaji hodari. Next. Kesho uwe mchungaji hodari. Haleluya. Uwe mwinjilisti hodari. Haleluya. Na ninakuandaa kwa kazi kubwa. Kule mtaani kwako uwe mchungaji hodari. Ongoza watu kwenye kushinda maisha yao. Ongoza kwenye kushinda vita za kazi. Ongoza, elekeza kwenye kushinda. Uwe halo kanisa, ufanye kazi yako, uonekane mbingu sema kwamba huyu anafanya kazi ya mbinguni, kazi yetu kweli. Sibaki tu kwa mshirika mimi tu kushinda kazi na kutoka. Hapana. Haleluya. Simama kwa miguu yako.